Bana, niko na El Captain, kapteni wa mashabiki Kizinga. Vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Ya, kama kawa Mtita.
Mbona kinyonge sana bwana Kizinga?
Ah, niko fresh, sio kinyonge, nimechoka tu toka asubuhi nipo hapa kwa lengo la kuhakikisha naweka ulinzi na uimara sana wa mali za Young Africans. Ya, kwa sababu si unajua kuna watu wana rosto ujue. Watu wana miaka takriban 5, umri wa mtoto kabisa. Hawajapata kitu chochote. Sasa lamani yao ya furaha zao zinaelekeza kupita katika maeneo yetu. Kwa hiyo lazima uimarishe, uweke ulinzi wa kutosha. Unaweza ukaona namna walivyokuwa wanafanya fujo, wanarusha mawe, wengine wanavamia kwenye eneo la uwanja wetu mpya huu unaoelekea kujengwa. Umeona vifusi vimewekwa pale, watu wamevamia mpaka eneo hilo, lakini wamerusha mawe, wamefanya vurugu. Wengine hapa kama sio jeshi la polisi walikuwa wanataka kuvamia mpaka eneo la kabati letu la makombe la Young Africans. Mimi nakwambia msimu uliomalizika kwenye paredi la Young Africans, Young Africans iliingia hasara ya kupoteza vifaa kama vile kamera na vitu vingine. Watu waliiba, mashabiki wa Simba. Lakini leo hii tunawashukuru viongozi wameimarisha sana. Unaweza ukaona ulinzi ulikuwa wa kutosha, security walikuwepo, jeshi la polisi lilikuja kuimarisha ulinzi. Kama sio wao, mimi nakuhakikishia kombe la NBC mpaka sasa hivi tulilopata juzi la mara 5 mfululizo tusingekuwa nalo mpaka sasa hivi. Wangekuwa wameshaliiba muda mrefu sana, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya jaribio la kuingia ndani, lakini maaskari wameweza kuzuia jaribio hilo. Tunashukuru na tuwapongeze kwa kazi mzuri ambayo wameifanya. Mimi ninavyozungumza mpaka sasa hivi huku wanakoelekea tayari Ahmed Ally angekuwa ananyanyua makombe matatu, angeongeza na NBC, kwa sababu si walikuwa wameshaliiba tayari. Yaani mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Hersi analitafuta ndani kabatini halipo. Liko wapi? Ahmed Ally ananyanyua huko kombe la tatu.
Kizinga, lakini kitu ambacho nilikiona asubuhi, niliona pia clip yako ya mitandao ya kijamii. Inaonekana kama mlikuwa mnataka mzuie watani zenu wasipite, yani mliziba njia.
Yale yalikuwa ni maneno ya utani, kwa sababu wale wana sisi ni watani wa jadi. Ya, kuna maneno fulani lazima tupeane. Haikuwa na maana kwamba sisi tunazuia njia, hapana. Sisi mbona tunapita kwenye maeneo yao? Hey, ila tulikuwa tunachagiza tu maneno, unajua lazima vitu kama hivyo. Wewe unafikiri kama sisi kama kwa hakuna yani tuko kwenye utani na nafikiri utakuwa umeshanielewa. Yes, kuna kitu tunaweza tukakifanya kizuri ambacho ni cha manufaa. Kwa mfano Young Africans very soon tunakwenda kujenga uwanja. Mnyama, mashabiki wa mnyama wanapinga kwamba hakuna uwanja, ni utapeli na nini. Ndio sehemu ya utani, lakini ndio kitu kinafanyaje? Tayari kimeshaanza kuwekwa kifusi. Ni sehemu ya utani, lakini wanajua kabisa kwa Hersi wanavyomfahamu anakwenda kujenga uwanja.
Leo walikuwa wanazungumza, wanasema kwamba mmeyataka wenyewe, yani wao kuja hapa na ili seme kitu ambacho kimetokea, hatuiti fujo, lakini hizi shamra shamra zao kuja hapa, anasema haya yote mmeyataka wenyewe kwa sababu nyie ndio mnakuaga mnapita pale kwa chokozi.
Kwa nini Young Africans tukipataga ubingwa tunakwenda kupita pale? Wewe unafikiri ni kwa nini?
Sijajua kwa nini mnapita pale.
Kwa sababu hatuwezi kuchukua ubingwa tukaenda Chamazi. Hatuwezi kuchukua ubingwa tukaenda Mtibwa. Tunakwenda kwa watani zetu kwa lengo la kuwafundisha namna gani wanatakiwa kuandaa timu ambayo inaweza ikaja kuwapa furaha wanachama wao. Sisi tunapita pale kwa sababu si kwa mtani wetu. Tunapita, tunamcheka, tunatupa jagi na vitu vingine, si ndio? Wale ni watani wetu, wanataka tukamzodoe nani? Ndio maana paredi letu lilikuwa linakwenda Mwanza, lakini wakaliahirisha. Mwanza unaenda kumtupia nani jagi? Ndio maana likaja kufanyika wapi? Pale pale Kariakoo. Tumeanzia huko, tumepita pale. Wewe hukuona umati ule? Hukuona namna lilivyopendeza? Wakati mwingine paredi linatakiwa liwe vile. Sawa? Na wao leo wamefanya kule walikoanzia hakukuwa na watu, ilikuwa jogging. Watu wamekuja kujaa katika maeneo yetu hapa. Uongo? Wewe umetoka kuripoti huko Mtita, huko walikoanzia Simba kulikuwa na watu. Watu wameshindwa kwenda inakotakiwa kuanzia paredi, lakini wengi wamekuja Jangwani hapa. Wengi, umati mkubwa ulikuwa Jangwani, wameshindwa kwenda huko ilikokuwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mtani wake yuko wapi? Yuko hapa, na wamekuja hapa, walikuwa wamejaa wengi. Tunashukuru kwa wao kututembelea. Ugeni wao umekuja, japokuwa kwa kuna harufu mbaya sana, si wengine hawaogi wale. Yaani bwana, bora walivyoondoka, hali kidogo imekuwa safi.
Wamekuja kujifunza.
Hawa watu hawa bwana wanaachia vitu.
Kuja kwao kuna tafsiri nini? Wewe unasema mkienda pale mnaenda kuwahamasisha watengeneze timu yao na wao kupita hapo.
Ngoja kwanza, kwenye ile gari kuna nini? Kwa sababu taarifa tulizozipata ile gari ya Eliza hata AC haina.
Kumbe Iliza umeiona Kizinga leo.
Nimeiona gari fulani hivi Eliza, si ndio Eliza ile pale au sio ile?
Mlisema mbovu, mbona gari iko fresh?
Kuna vitu mimi nilikuwa najiuliza. Kwanza Chama kashuka kwenye gari. Maana yake ni kwamba mule ndani kulikuwa kuna joto. Eliza haina AC.
Sawa. Lakini kitu kingine ni kwa najiuliza. Wachezaji, yani kwa mara ya kwanza tunaona paredi ambalo haliko wazi. Yaani ni paredi lao la kipekee yao. Ndio maana tunasema sio paredi, ilikuwa jogging. Ile ilikuwa jogging, sio paredi. Lakini najiuliza kitu kingine. Chama alipanda pikipiki, joto lilikuwa kali mule ndani. Lakini swali lingine kwa najiuliza, hivi lile basi wamelipiga stika lini? Kwa sababu taarifa tulizopata tayari limeshapigwa na stika kila kitu. Wameandika bingwa wa kombe la CRDB Federation. Maana yake ni nini? Walikuwa tayari wameshajiandaa na wale ambao ni waamuzi na wale ambao ni waandaaji. Tayari kulikuwa kuna mpango mkakati wa Simba we bingwa. Leo hii ukiangalia namna ambavyo Azam wanalia, kilio cha mtu mzima. Azam wanalia mpaka unamtoa mzee mwenyewe mwenye timu yake Bakhresa anakuja kuzungumza, maana yake nimemfika hapa. Uangalie Azam FC wakiwa wanacheza na Yanga, huwezi kusikia lawama zozote. Young Africans tunakubali tunapoteza mbele ya Azam, na Azam wanakubali wanapoteza mbele ya Yanga. Marefali wanakuwa fair. Kwa nini Simba hataki kuwa fair? Kwa nini waamuzi wameshindwa kuwa fair? Jana waamuzi wamewadhulumu Azam. Kwa hiyo hata Simba paredi walilolifanya siku ya leo ni paredi la dhuluma, kwa sababu wamewadhulumu Azam. Wewe mchezaji Kitambala anadondoshwa mara ya kwanza, mara ya pili. Fei mchezaji anamkaba kwa sababu mimi nataka nikwambie, hawa wachezaji wengine wanaowaleta wanatakiwa waende wakawafuatilie shughuli zao zamani ilikuwa ni nini. Mimi naamini yule Libasse Gueye atakuwa alikuwa mpiga roba yule. Kabari.
Kizinga.
Wala alikuwa mkaba na Fei jana. Yaani unaanza kumvuta mchezaji yuko mbali mpaka unamtia hasira naye anarudisha. Kurudisha anaenda kuadhibiwa. Leo hii anaonekana Fei ni mbaya kwa sababu alirudisha. Lakini nyinyi mmesajili wakabaji, yule Libasse Gueye yule mkabaji, yule mpiga robari, wewe unampiga robari Fei Toto. Kwa hiyo wamefanya sherehe za ubingwa ambao wameupata kwa dhuluma. Kwa hiyo sisi tunaendelea na shughuli zetu. Uwanja huo hapo unaanza kujengwa tayari. Kifusi umekiona lakini?
Nimekiona. Wamesema tajiri apepewe leo. Tukimalizia kwenye hilo, wameona mabasi. Wanarudisha deni kwenu waone uwanja.
Tajiri gani wanasema Pepe Mangungu? Je, aliyeleta mchezaji yule ambaye mpaka sasa hivi hata ndo akapata goli moja. Hao watajua wao, wakimpepea watajua wao, sisi sio shida zetu. Sisi tuna viongozi ambao tangu tumewaweka madarakani mwaka 2022 mpaka leo hakuna mwana Yanga anayelalamika kuhusu uongozi. Kila tunachokitaka sisi tunapewa. Tumetaka makombe mpaka sasa hivi tuna makombe 9 wametupatia viongozi wa Yanga. Wao wana makombe mangapi? Tuna FA 4, tuna ligi kuu 5, wao wana nini? Wao wana nini? Yes.
Mimi nikushukuru sana Bwana Kizinga.
Asante sana. Haya.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.